LeBron James, yes, huyu ni star wa NBA. LeBron James hapa katikati na yeye waga na vijituko tuko vyake, na kwenye moja kati ya clip ambayo imesambaa zaidi ni baada ya LeBron James kuwa anacheza ile ngoma ya TV Off ya kwake Kendrick Lamar ambayo inapatikana kwenye album ya GNX, na bwana LeBron alikuwa akiimba, akirap, akicheza, alafu baadaye akadribble ule mpira, alafu akawa anaendelea na nini na nini. Sasa bwana, comments zikaja kuibuka zaidi zikasema kwamba hii clip akionana nayo Kendrick Lamar, I mean akionana nayo Drake itakuwa ni tatizo kubwa sana, yani atazidi kuwa na hasira na atachukia kabisa kwenda kwenye matamasha ya kwenye zile mechi za NBA, kwa sababu mmoja kati ya mastar ambao wanajitoa sana kwenda kwenye hizi mechi ni Drake. Hawezi kuacha kummention kwa sababu kwenye mechi nyingi sana waga Drake ana appear kwenye zile mechi za NBA. Na nikukumbushe tu ni kwamba Drake alimunfollow LeBron James mapema sana, yani unajua, na moja kati ya sababu ambayo inasemekana ni kwamba Drake iliyosababisha akaenda kumunfollow mchizi ni baada ya mchizi unajua kushow love na nini kwenye ile show up ya Kendrick ambayo alifanya. Kwa LeBron alienda aka show love, akaonyesha, yani unajua zile mtu unaweza kuwa unafanya vitu kama hivi, lakini Drake baada ya kuona vile akaona like okay, kumbe unamsupport mtu wangu ambaye hatuendani, yani unamsupport huyo, basi sawa, sio kesa la nini, akamunfollow pale njwa. Na Drake ameunfollow watu wengi sana, kina Rick Ross, kina nani, wote yeye mchizi ameunfollow, na moja kati ya watu ambao ameunfollow ni LeBron James. Kwa inaonekana ni kama mwanetu bado ana kale ka fever fulani hivi kwamba mtu siongei naye basi na usiongee naye, ukiongea naye umekuwa adui yangu. Na sasa hivi wale wote ambao yeye ameunfollow ambao hawazungumzi vizuri, inaonekana wanatumia kama ni fimbo, yani wanamtumia Kendrick Lamar kama ni fimbo ya kumuumiza Drake, kwa sababu Drake anaonekana anaumizwa zaidi na matukio ambayo yanatokana na Kendrick Lamar ama ngoma ambayo ni ya Kendrick, yeye huwa anaumia sana mshikaji. Lakini mimi nimwambie tu mwanetu ataumia sana, kwa sababu kwa sasa hivi Kendrick hawezi kuacha kumzungumzia, yani ndio yuko tu pale, unataka ngoma yake utacheza au utaki ngoma yake utacheza. I believe hata Drake na yeye akikaa ndani kwake unaweza kukuta labda naye anacheza cheza kidogo. I really don't know.
Spotlight.